Mashoga wamelaaniwa, na laana hii maana yake wamefukuzwa katika rahma za Allah. Wakifa na tabia hiyo, ukifa ukiwa shoga utenda motoni. Kisha akasema walmutarajjilati minan nisa, na amewalaani wanawake wenye kujifanya jike dume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, Bwana Mtume anasema muwafukuze katika majumba yenu mashoga na wasagaji. Buyenzi hii kama kuna mtu ana nyumba yake umempangisha shoga msagaji, wallahi laana inashuka kwenye nyumba yako. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ndugu zangu akina mama wa jiji hili la Bujumbura, akina mama kutoka maeneo mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama hakika akina mama wa Bujumbura leo mmefunika mbovu. Kikwetu tunasema leo ni funika funika mbovu. Maana yake tangia nije katika nchi yenu hii, vikao nilivyohudhuria vya akina mama Buterere, mashallah, wama adraka ma Buterere, walijaa akina mama sana. Cibitoke wamejaa kina mama sana, hata Kanyosha kwa kina Sheikh Zuberi. Lakini nikubali ya kuwa kikao hichi ni kikubwa kuliko vyote nilivyopita, kama alivyoniambia Sheikh Zuberi. Ameniambia ni kwa Hajati Habiba, ningependa nimfahamu Hajat Habiba yuko wapi? Allah akulipe kila la kheri, wewe pamoja na kina mama wote wa Kiislamu katika nchi hii. Zawadi ambayo leo nimewaletea ni agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuwalea watoto. Kina mama, naomba mtulie kimya tusikilizane. Agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kulea watoto. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, afwan an Amru ibn Shuaib anatuambia ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imamu Abu Dawud kwa nambari 495 na al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 407, hadithi ya Amru ibn Shuaib Ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza namna nzuri ya kuwalea watoto wetu, na maneno haya Bwana Mtume kayasema takriban miaka zaidi ya 1400 huko nyuma. Mambo matatu anatuelekeza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema jambo la kwanza, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kusimamisha sala wakiwa na miaka 7. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Bwana Mtume akasema wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na muwapige muwachape ikiwa watakataa kuswali pindi watakapofikia miaka 10. Miaka 7 waamrisheni kuswali, wafundisheni kuswali. Wakifika miaka 10, kwa kuwa tayari mmekwisha wafundisha kuswali, mmekwisha waagiza na kuwaamrisha kuswali, wakifika miaka 10 hawataki kuswali, Bwana Mtume anasema wachapeni kwa ajili ya sala. Jambo la tatu anasema wafarriqu bainahum fil madaji', watafautisheni katika malazi, msiwalaze pamoja watoto wa kiume na wa kike. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuwalea watoto wetu. Jambo la kwanza Bwana Mtume alichotufundisha ni kuwafundisha watoto kuswali na kuwaamrisha waswali wakiwa na umri wa miaka 7. Ni Waislamu wangapi leo watoto wetu wanapoanza kukua, cha kwanza wanafundishwa mambo ya dunia? Nyinyi huku mnatumia lugha za Kifaransa, atafundishwa Kifaransa. Kwetu atafundishwa Kiingereza. Yes, no, mzungu kala fenesi. Wakati mtume wetu anatuambia mtoto anapofika umri wa miaka 7 afundishwe kuswali na aamrishwe kuswali. Naam, alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajari. Ukimpa mtoto ilmu na ujuzi akiwa mdogo, hilo atalinasa, atalihifadhi, ni kana kwamba ukichora katika jiwe maandishi hayatoki. Kwa hiyo akina mama, jambo la kwanza katika maelekezo matatu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuwalea watoto wetu, ametuelekeza tuwafundishe kuswali wanapofika umri wa miaka 7 na tuwaamrishe kuswali wanapofika umri wa miaka 7. As-salah hiya ummul ibadat, sala ndio mama wa ibada zote. Sala ndio uti wa mgongo katika Uislamu. Sala ndio mpango mzima. Hiya ahammu arkani lislami lkhamsa ba'da shahadatain. Salah ndiyo nguzo muhimu kuliko nguzo zote za Uislamu baada ya shahada mbili. Sala ni nambari baada ya shahada mbili, Sala inashika nambari 2 katika nguzo tano za Uislamu. Walidhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina yetu na baina ya wasiokuwa Waislamu ni salah. Faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha sala hakika amekwisha kufuru. Akina mama wa Kiislamu, leo naomba nikupeni siri kuu tatu zitakazowafanya watoto wenu wawe watoto wema. Wangapi wanatamani watoto wake wawe watoto wema? Mkono juu. Allah ajalie watoto wetu wawe watoto wema. Pokea sasa siri kuu tatu ambazo kwa idhni ya Rahman aliyefundisha Qur'an, mambo haya matatu ukiyasimamia ukamfanyia mtoto wako, mtoto wako atakuwa mtoto mwema. Jambo la kwanza ni kumfundisha kuswali, ni kukaa naye unamfundisha. Chukua udhu, unamfundisha, mwambie njoo uangalie namna kuchukua udhu, alafu unamwambia na wewe fanya hivyo. Unafunga sala, Allahu akbar, unamfundisha duaul iftitah, unamfundisha vitu vyote kidogo kidogo. Usiwe na haraka, haraka haraka haina baraka. Jambo la kwanza, mfundishe kuswali. Wengi wetu hatuwafundishi watoto kuswali, bali tunawahimiza waende msikitini kuswali. Kuna tofauti baina ya kumwambia nenda kaswali na umfundishe kwanza kuswali. Ukimwambia nenda, atakwenda kimazoea tu, hajui anachokisema. Man jahila shay'an adah. Waswahili walikwisha sema asiyejua kitu hawezi kukithamini. Kwa jambo la kwanza muwafundisha nini? Salah. Jambo la pili, mumwombe Allah akusaidie wewe na asaidie familia yako kuswali, kwa sababu bila ya taufiki ya Allah hatuwezi kuongoka. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam, nabii wa pili kwa utukufu, alikuwa akimwomba Allah kama ilivyokuja katika suratu Ibrahim. Alikuwa akisema Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. E Allah, nijalie niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala na wajalie kizazi changu. Dua hii nani alikuwa akiomba? Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo chukua asbab, mfundishe mtoto wako kuswali, jambo la kwanza. Jambo la pili, umwombee Allah mtoto wako na watoto wako, ya Rabb, waongoze waswali sala tano. Hili ni jambo la pili. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura hiyo hiyo, sura ya Ibrahim, aya zilizo juu yake, kabla ya ukurasa wa mwisho alikuwa akisema wajanubni wa baniya an na'budu al-asnam. E Allah, niepushe mimi, waepushe watoto wangu tusije tukaabudia masanamu tukafanya shirki. Nabii anaomba msaada wa Allah.
katika kuongoza familia, kuongoza kizazi, kuongoza watoto. Mara anaomba Allah amjalie awe mwenye kushikamana na sala yeye na kizazi chake. Mara anaomba Allah amwepushe asije akaabudia masanamu yeye na watoto wake. Mimi na wewe ni nani tunashindwa kumwomba Allah msaada wa aina hiyo? Kwa hiyo ukitaka watoto wako wawe watoto wema, jitahidi kwanza uwafundishe ibada ya sala. Wakishajua kuiswali, wallahi watasikia raha sana pale wanapoitekeleza sala. Jambo la pili, muombe sana Allah akusaidie wewe na familia yako kuswali sala tano. Jambo la tatu, uwaombee watoto wako hidaya, Allah awaongoze. Wazazi wengi hamuwaombei watoto wenu dua nzuri, hasa nyinyi akina mama. Baadhi yenu umebeba ujauzito wake kwa tabu na shida, umejifungua kwa tabu na shida, unamlea kwa tabu na shida. Wakati huo huo akikukera unamlaani, unamwita nyoka, mtoto wa nyoka wewe, mbona haramu wewe, Mungu sija kufanya nini wewe. Mtume anasema msiwaombee dua mbaya watoto wenu. Huenda kuna malaika ameshuka anapokea dua za watu, anasema amin, alafu ile kumlani kwako mtoto wako ikakutana na yule malaika, malaika akasema amin, mtoto wako atakuja kuwa panyarodi, atakuja kuwa chokoraa kwa dua yako iliyo mbaya. Kina mama ni watu wa huruma sana, na mama ndio mlezi kwa taarifa yako. Ukimwona mtoto yoyote kafanikiwa, nyuma yake kuna mama yuko ngangari. Alimamu Shafi'i, nani aliyekuwa anampeleka kwenda kusoma? Mama yake. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, mama yake. Takriban maimamu wakubwa wote wa Kiislamu mama zao wanawasimamia. Akikueleza Alimamu Shafi'i, mama yake anampeleka kwenye halakat, anamsubiri kwenye mlango wa msikiti. Wale wanaume wanaoingia msikitini wanadhani omba omba, wanampa sadaka, kumbe yeye hajaja kuomba, kampeleka mtoto wake, anasubiri akisoma arudi naye, ni mdogo, hawezi kwenda kusoma, kutembea peke yake. Ndio Waarabu wakasema, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi, al-ummu ustadhu al-usatidhati al-ula. Mama ndio madrasa nzuri, mama ndio chuo kizuri. Akiandaliwa mama, tumeandaa kizazi kizima na umma mzima. Na mama ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Ikiwa mama ni mtu wa matarabu na manyimbo, anafuatilia akina Zuzu wa kwetu, anafuatilia habari ya wale kina Harmonize. Ikiwa mama zake ni baby, uko wapi baby? Nitakupa moyo, nitakupa roho, nitakupa tumbo, nitakupa mwili mzima baby. Huyo baby yako, baby wako unampenda kuliko hata Allah. Allah hujawahi kwamba ya Rabbi, mwili wangu na utoa fidia kwa ajili yako, maisha yangu yote ni kwa ajili yako. Inna qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, uhai wangu na umauti wangu wote ni wa Allah. Ikiwa mama ni mtu wa baby baby, lazima mtoto na yeye aje kuwa hivyo. Waarabu wamesema idha kana rabbul baiti bitabli azifa fashimatu ahli albaiti kullihim arraqsu. Ikiwa mkuu wa familia ndio mpiga ngoma, waliobakia katika familia watakuwa wanakatika viuno. Simama imara. Na namna mzazi alivyokuwa ni waajabu sana, wallahi hamna kama mzazi.
Mzazi hata kama kapotea, anajua kabisa anachokifanya sio sahihi, hataki mtoto wake awe kama yeye. Uongo kweli? Basi msifanye mambo mabaya mbele ya watoto wenu, watakuja kuwaiga. Hasa wamama ndio walezi. Wa baba sisi hamna kitu, sisi tukitoka tumetoka, ukirudi usiku, ukiingia umejilaza. Kuna wababa mwezi mzima hata hajui mtoto wake kasoma nini. Uongo kweli? Wanawake Allah atawalipa kwa shida mnazopata na taabu ya kulea watoto wenu. Na kuna wanaume hata kujua kutunza familia yao hawajui. Uongo kweli? Leo walezi wa watoto ni akina mama. Wanawake ndio wanahangaika siku hizi bwana. Vikoba na nini tena? Vikoba mnaita nini? Ile mnatengeneza group, mnakopeshana pesa, sijui kila mmoja anatoa pesa, kila mmoja anatoa pesa, alafu safari hii anachukua huyu, safari hii anachukua huyu. Ndio mshajua lakini Maskini wanawake ndio wanahangaika kwenye kulea watoto. Hujapoteza. Leo nataka nikupeni faraja. Ikiwa waume zenu hawakuangalieni vizuri, hawawatunzi, ni wewe unahangaika maskini, mara utengeneze sambusa, mara utengeneze hichi, wewe ndo unatoa sana kulisha watoto wako, hujapata hasara wallahi, unalea watoto wako. Na yeye mwanaume anapata madhambi ikiwa au uwezo anao alafu anashindwa kukulisha, nguvu anazo, anashindwa kutafuta riziki ya kulea watoto wake, anapata madhambi hayo. Kayasema Mtume Muhammad, anasema kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man ya'ul, anatosha kabisa mtu kupata madhambi pindi ambapo akiwatelekeza wale watoto wake na familia yake inayomtegemea. Kwa kina mama, msivunjike moyo, Allah atakuja kuwalipa duniani hadi akhera. Na Allah tuongoze sisi wanaume na tufanyie wepesi maisha yetu ili tuweze kusimamia familia zetu. Jambo la kwanza, ili mtoto wako awe mwema, tumesema umfundishe nini? Kuswali. Jambo la pili, umwombe Allah akusaidieni kufanya ibada. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Fala tada'anna dubura kulli salah qawla allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kuomba dua hii kila baada ya salah. Dua gani? Allahumma a'inni ala dhikrika. Nini maana yake? E Allah, nisaidie juu ya kukutaja, kukudhukuru, wa shukrika, na juu ya kukushukuru, wa husni ibadatik, na juu ya kufanya vizuri ibada zako. Kwa hiyo tumtaki Allah msaada. Na ndio maana tukiswali tunasoma suratul Fatiha, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe tu Allah tunakuabudia na wewe tu ndio tunakutaka msaada. Jambo la tatu, kila unaposwali nyanyua mikono yako mbinguni, waombee watoto wako, hata kama anakuasi, hata kama amekutupa, hata kama ushamuozesha mwanamke kashamtia mfukoni, hana habari na wewe, usitoe laana kwa mtoto wako, mwombee dua. Allah kwa dua zako iko siku atamrejesha kwako. Hebu sikilizeni Allah anasemaje katika suratu Qaf. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, hata mtoto atakapofika utu uzima na akafika miaka 40, qala rabbi awzi'ni an Ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Miongoni mwa dua anazotakiwa kuomba mtu akifika umri wake miaka 40, asema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mola wangu mlezi, niwezeshe, nisaidie, niweze kukushukuru juu ya neema ulizonipa na neema ulizowapa wazazi wangu wawili. Kisha Allah, nisaidie nifanye mema. Kisha Allah, nitengenezee kizazi changu, kiongoe kizazi changu, kiongoze kizazi changu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika dua ambazo haziwezi kurejeshwa kabisa na Allah, duaul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wale ambao wazazi wao wako hai, wallahi muna fursa nzuri sana, muna opportunity nzuri sana. Mimi Allah amekwisha wachukua wazazi wangu, Allah warahamu, awalaze pahala pema peponi, awazidishie katika wema wao, awasameh na kuwafutia makosa yao, awapandishe daraja ya hali ya juu. Na Allah amsameh kila ambaye ameshafiwa na mzazi. Allah wasameh kila ambao wazazi wao washafariki, walaze pahala pema peponi, wasameh makosa yao, waongezee katika mema yao, wapandishe daraja huko uliko, huko waliko. Lakini pia wale ambao wazazi wao wako hai, wote wawili au mmoja wao, Allah wahifadhie wazazi wao, watunzie wazazi wao, wapambe kwa siha njema na afya njema wazazi wao. Una masomo, unamwambia mama, na masomo leo, na mtihani leo, niombee dua. Akachukua udhu akasali rakaa mbili, dua anayekuombea mama, ya Rabbi mfanyie wepesi mwanangu. Dua ya mzazi hairejeshwi. Unatoka kwenda kutafuta riziki, ambaye niombee mama, akinyanyua mikono na baba akakuombea, Allah anawasikiliza. Kwa hiyo haya ni mambo matatu, jitahidini sana kushikamana nayo, na badala ya kuwalaani watoto wenu, basi muombee dua njema hata wakiwakera. Kwa hiyo katika mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuyafanya kwa watoto wetu ili waje kuwa watoto bora, jambo la kwanza tuwafundishe na tuwaamrishe kusali wakiwa na umri gani? Miaka 7, miaka 7. Jambo la pili, wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, wakifika miaka 10 na mmewafundisha kuswali na hawataki kuswali, chukua bakora umchape. Wazazi wangapi leo wanachapa watoto wao kwa ajili ya dini? Hakuna. Bali wengine tumekosa haya, tumekosa aibu. Unamwamsha mtoto saa 11 alfajiri, sio aende msikitini, aende shule. Subhanallah. Waswahili kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa jambo la pili, mchape mtoto wako. Wanawachuoni wanasema innama ju'ila al-asa litadibi wa laysa litadhib, fimbo imewekwa kwa ajili ya kumwadabisha tu na sio kwa ajili ya kumtesa. Usimtese.
Mimi namtesa namvunja vunja, hapana. Unamwadhibu tu. Ukiona fimbo haisaidii, unamnyima zawadi. Yule aliyeswali mpe franc 50, 10, 5, 100, mambo kanunue soda. Yeye mambo wewe sikupi, wewe hujaswali. Hawa ni watoto, atabadilika. Ataswali apate zawadi kwa vile ni mdogo, sawa, tunataka ashike ile kitu, ashike ibada. Tumeelewana kina mama? Jambo la tatu, wafarriqu bainahum fil madaji. Bwana Mtume anasema msiwalaze pamoja watoto wa kiume na wa kike. Namwomba Allah kila ambaye hana nyumba Allah ampe nyumba. Ya Rabbi, hawa kina mama wape nyumba duniani, wape nyumba akhera. Kwa wale wenye kupanga chumba kimoja, baba humo humo, watoto wa kiume humo humo, wa kike humo humo, kwa kweli ni shida. Malezi mazuri ya mtoto huwezi kuyapata. Au mwingine ana vyumba viwili, chumba kimoja yeye na mume wake, cha pili analaza watoto. Wakati Mtume anasema wakifika miaka 10 msiwalaze pamoja. Mtume anajua kuna mambo yanaitwa ushoga na usagaji yatatokea. Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 5886, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas anasema laana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani. Yani Mtume Muhammad anakulaani. Unafikiri jambo dogo hilo? Na laana ya Mtume Muhammad haigongi mwamba, haigongi ukuta, itakupata tu. Nani amewalaani? Laana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mukhannathina min ar-rijal, amewalaani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaume mashoga, dume zima, dume la mbegu. Allah amekuumba mwanaume, eti unatamani kuwa anti. Hata ukitembea mikono yako imeregea hivi, wewe mwanaume gani? Kisha Bwana Mtume Abdullah ibn Abbas anasema laana Allahu almukhannathina min arrijal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewalaani wanaume wenye kujigeuza kuwa ni mukhannathin, makhanithi, mashoga. Wamelaaniwa. Na laana hii maana yake wamefukuzwa katika rahma za Allah. Wakifa na tabia hiyo, ukifa ukiwa shoga utenda motoni. Kisha akasema walmutarajjilati minan nisa, na amewalaani wanawake wenye kujifanya jike dume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, Bwana Mtume anasema muwafukuze katika majumba yenu mashoga na wasagaji. Buyenzi hii kama kuna mtu ana nyumba yake umempangisha shoga msagaji, wallahi laana inashuka kwenye nyumba yako. Fukuza haraka kabisa. Mtume Muhammad kasema wafukuzeni katika majumba yenu, waende huko kwa mashoga wenzao, kwa wazungu huko. Unajua kwa nini wazungu wanashadidia ushoga na usagaji? Hawataki wanadamu wazaliane. Hiyo ndio maana yao. Eti binadamu wamekuwa wengi duniani. Pumbavu. Dunia la babu yako. Wewe ndio unatoa riziki. Mtoa riziki ni nani? Ni Allah. Lazima watu wapungue. Ndio tunaambiwa kila siku wanaleta vituko na vitimbi, mara wanapandikiza maradhi, mara wanafanya hivi. Walisema korona inakuja itawamaliza Waafrika kuliko wazungu, na Allah alivyokuwa ni mkubwa, wamekufa wao kama kuku. Sisi Waafrika Allah ametuponya, ametuhifadhi, ni wachache tu waliofariki. Uongo kweli? Wanataka kushindana na Mungu, watamweza? Rafi'u samai bila amad, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo.
Anapomwambia mwanaume muingilie mwanaume mwenzako, watazaa hao? Anapomwambia mwanamke kwa mwanamke, kuna kuzaa tena? Wanazuia kizazi. Na Mtume Muhammad katuambia tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikum yawm alqiyama, owaneni, oweni wale wenye kizazi mupate kuzaa. Mimi Muhammad nataka kila mtu aje na watoto wengi, siku ya kiyama nijifakharishe na watu wengi na umma mwingi. Ni laana. Watu wa Nabii Lut alayhi salam, vijiji 7. Sheikh Zubair, wacha nisimame. Mi bado kijana Sheikh. Kijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama Dar es Salaam, ukishindwa utahama. Kama uamini muulize Mama Habiba. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Watu wa Nabii Lut alayhi salam ndio walioanza haya mambo. Ulama usira wa tarikh wanatuambia shoga wa kwanza duniani ni Iblis. Ndio kajigeuza akawafata wanaume katika watu wa Nabii Lut, akawaambia kuna kufanyaga hivi, njoni munifanye. Wakamfanya. Kwa hiyo mashoga wote maibilisi, sawa? Wasagaji wote maibilisi, sawa? Ikaenda enda mpaka wakawa tena hawataki wanaume, hawataki wanawake, hawataki wanaume, na wanaume hawataki wanawake. Ndo Allah akamtuma Jibril alayhi salam na mwenzake Mikail alayhi salam. Wameenda kwa Nabii Ibrahim kwenye sura ya mwanadamu, vijana wawili mahensam boy, malaika hao Jibril na Mikail. Wakamwambia Ibrahim, tumekuja kwako kukupa bishara njema. Ibrahim jamani, amekawia kupata mtoto. Baadhi ya ulama usira wanasema amempata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 90. Wewe mama ambaye mpaka leo hujajaliwa mtoto, mtihani huu si wa kwako peke yako. Allah alimpa Nabii Zakaria mtihani huu, akampa na Nabii Ibrahim. Na kuhusieni msome aya iko katika suratu Al-Anbiya, dua aliyoomba Nabii Zakaria alayhi salam, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hii ukisoma mara kwa mara Allah atakupa watoto kama alivyompa Nabii Zakaria watoto. Kisha wakamwambia sisi hatukai. Nabii Ibrahim akachinja kondoo, anawasogelea, anawasogezea, alafu wao hawali. Akaanza kuogopa. Wakamwambia usiogope, sisi ni malaika, mimi ndo Jibril, umenizoea kwa sura nyingine, na huyu ni mwenzangu Mikail. Sisi hatuli chakula, hatunywi maji, sisi malaika. Wakasema sisi tunaondoka, tumetumwa kwenda kuangamiza watu wa Nabii Lut. Nabii Ibrahim akastuka, akasema inna fiha Lutan, vipi mnataka kuangamiza wakati kuna Nabii Lut? Wakasema nahnu a'lamu biman fiha, tunajua nani na nani wako, wale ambao hawahusiki tutawatonya, lugha yetu ya Kitanzania, tutawaambia tokeni. Wakaingia mchana kweupe katika vijiji vya watu wa Nabii Lut, kwenye kisima. Nabii Lut alikuwa na mabinti watupu. Binti wa Nabii Lut alipoona wageni wameingia wanaume, imefika sehemu kwenye kijiji kile akiingia mwanaume ni balaa, wanapiga shangwe na vigelegele, ati kuna wachumba wa kiume wamekuja, lazima tuwaingilie. Mtoto wa Nabii Lut kachanganyikiwa, akiwatazama, masha Allah, vijana wazuri mahensam. Wakasema tunaomba wageni mtupokee. Binti wa Nabii Lut kwenye kisima cha maji akabani, nisubirini hapa hapa msiingie.
Akaenda akamwambia baba yake, baba yangu kuna wageni. Sasa ishakuwa ni aibu na fedheha, balaa. Watu wako mambo yao ni kuwaendea wanaume wenzao tu. Sasa hao wanaume wageni alafu wazuri, itakuwaje leo? Nabii Lut akaja mbio mbio kuwachukua wale wageni akawapeleka nyumbani kwake. Mke wa Nabii Lut alayhi salam alikuwa akishadidia ya mambo, ndio akatoa signal, akamba njooni, kuna wachumba wameingia nyumbani. Nasema kwa haraka haraka, Jibril na Mikail Allah kawaambia waangamizeni kesho salatul fajri, waangamizwe wote. Kabla salatul fajri wameizunguka ile nyumba, wanataka kuvunja nyumba ya nabii wa Allah. Fungua mlango, watoe hao wachumba. Eti wachumba wanaume wamekuwa wachumba tena. Nabii Lut anasema haulai banati hunna atharu lakum, niko tayari kukupeni mabinti zangu, nitawaozesha bure kama lengo lenu ni matamanio tu. Wakasema wewe unajua sisi hatutaki wanawake, tunataka wanaume wenzetu. Jibril kakaa tu anatabasamu, ana smile tu, si anajua kwamba hawezi kufanya chochote. Sasa Nabii Lut anasukuma mlango kwa ndani, anazuia na wao wanavunja mlango. Ndipo Jibril alayhi salam akasimama, akamwambia tulia, mimi ni Jibril, hujanijua, na huyu ni Mikail, hujamjua. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib, nimepewa time deadline ya kuwamaliza na nimeambiwa niwaangamize alfajiri. Kwa kuwa mchana kweupe wanataka kufanya balaa, niachie. Jibril akafungua mlango, wakaona mchumba. Unajua alifanya nini Jibril? Jibril ana mbawa 700, akifanya mbawa 700 anafunika dunia yote. Akachukua mbawa yake moja, ile ncha ya mbawa, akawapangusa uso hivi, kawapiga tu hivi, wote wamekuwa vipofu, hawaoni, mji mzima. Walaqad rawaduhu an dhayfihim fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Allah anasema sasa wakaenda sasa wanawataka kwa ubaya wageni wangu niliowapeleka. Jibril jamani, ncha ya mbawa moja, hawaonani, wanakanyangana, vipofu hawaoni. Akasema ninaweza kuangamiza sasa hivi, lakini Allah akaniambia ni alfajiri. Lut, toka na watu wako, tutaangamiza maangamizi hayajawahi kutokea. Lut, chomoka wewe na mabinti zako usiku. Faasri biahlika biqita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad. Usiku wa manane toroka, kimbia we na familia yako, na mkienda mbele msigeuke nyuma. Lut asema mke wangu maskini, anampenda mke wake, anataka mke wake angamie. Akaamba illa mraataka innahu musibuha ma asabahum, mke wako leo na yeye litampata laana na balaa ambayo itawapata hawa wengine. Waislamu, alfajiri imefika. Kwanza hawaoni, si mnajua kwa vipofu, hakula. Ukishakuwa kipofu na kula nini tena? Si una stress na hakuna kula, kwenda chooni. Amri yetu ilipofika tu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Wamegeuzwa hivi mpaka leo katika nchi ya Jordan. Na hilo halitoshi, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Watoto wachungeni sana zama hizi, msiwalaze pamoja wa kiume na wa kike. Mtume kasema, mswalie Mtume, wakifika miaka 10 msiwalaze pamoja. Anasema maneno hayo miaka 1400 huko nyuma. Na pia muwafuatilie watoto wenu, muwachunguze, msiwache watoto. Watoto ni maskini wadogo, hawajui chochote. Hata wakifanywa vitu vibaya wanaogopa kusema kwa mzazi. Uongo kweli? Fuatilia watoto wako. Natoa wito pia kwa Warundi. Vipi? Anasema watoto wangu wana Mtoto kwanza ana amri kuliko mzazi. Ukimkera kidogo anapiga simu tu 111 sijui 00 ngapi, anakushtaki. Na wao wanataka mtoto akushtaki ili waseme huwezi kumlea. Wanaonyeshwa habari ya I love you, I love you too, boyfriend, girlfriend. Ni watu kweli hao wazungu au ni wanyama hawa? Wasia wangu wa leo ni huo, mafundisho matatu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maelekezo matatu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuwalea watoto. Jambo la kwanza, tuwafundishe na tuwaamrishe sala wakiwa na umri wa miaka 7. Jambo la pili, wakifika miaka 10 tayari mshawafundisha hawataki kuswali, mwachape. Jambo la tatu, msiwalaze pamoja, wa kiume na wa kike msiwachanganye mkasema ni ndugu pamoja mmoja, haina shida. Zamani Mtume anasema maneno hayo, sasa hivi sitakuwa hatari zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi watoto wetu, awalinde watoto wetu, awaongoze watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi Waislamu wa Burundi. Allah awafariji Waislamu wa Burundi. Allah akuondoleeni dhiki Waislamu wa Burundi. Kila mwenye dhiki Allah ampe faraja. Kila mwenye maradhi Allah amvue maradhi yake. Kila mwenye matatizo Allah amwondolee matatizo yake. Asiyekuwa na furaha Allah, wewe ndio mtia furaha, watie furaha katika nyoyo zao. Walioolewa walindie ndoa zao, waongoze waume zao, waweze kuwapenda na kuwathamini na kuwajali wake zao na watoto wao. Wasioolewa ya Rabbil Alamin wapatie waume bora wenye kheri na baraka, walioshika Qur'ani na Sunna, wawapende wake zao na wajalie pia waume zao wawe mahensam, kwa sababu hamna tatizo kuoa mzuri na kuolewa na mzuri, si choice. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Allah subhanahu wa ta'ala wafurahisha duniani hadi akhera. Wale ambao wazazi wao washafariki, Allah awarahamu wazazi wao, awasamih wazazi wao, ajalie makaburi yao yawe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, asiyajalie makaburi yao kuwa shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Wale ambao wazazi wao wako hai, Allah wahifadhie wazazi wao, walindie wazazi wao, wapambe kwa siha njema na afya njema, waepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani wewe ni muweza juu ya kila kitu. Allah, kama ulivyotukusanya kwa ajili yako maeneo mbalimbali kusikiliza maneno yako na maneno ya mtume wako, tukusanye siku ya Kiyama katika pepo ya daraja ya kwanza, Alfirdaus al-A'la, ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nawashukuru sana zaidi ya sana, sikutegemea wale walio nje ni wengi kuliko walio ndani. Sheikh Zuberi akaniambia ukikosa hiyo nahamishwa Burundi, umtafutie mji wa kukaa kwenu. Nikamwambia sitokuangusha, na alhamdulillah Allah ameleta salama. Nikija tena Allah asifanye kuwa ni ziara yangu ya mwisho, anilete tena insha Allah. Kila Allah atakaponiruzuku ziara katika nchi hii na hichi kikazi pia nitakuja. Shikamaneni kina mama, pendaneni kina mama, shikeni Uislamu pamoja, msidharauliane. Kikazi hichi mnafanya kila mwezi au ni kila wiki, msiache kuja. Wallahi kila mguu mosi mguu pili unakuja kwenye kheri, Allah anakulipa kheri nyingi, wewe hujui. Mtume anasema watu wakikutana katika sehemu kwa ajili ya Allah, malaika wanahudhuria, wanasema ya Rab, wafutie madhambi wote hao. Kwa msikose walau kwa wiki mara moja. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bala. Jamani, raha si raha. Mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki sana Sheikh Nurdin Kishki.
Tuendelee utulivu, tuelewane, kuna programu fulani ambazo zinaendelea. Mashaallah, sogea.
Ni yule amevaa
Mashaallah, Sheikh Nurdin Kishki, hii ni zawadi kutoka kwa mama zetu Albirru wa Taqwa.
mwenyewe
Tizama pale.
Shamkabidhini nyinyi wenyewe ndio tunafanya.
Na kwa haraka haraka mama yetu hapa ndo Hajati Habiba, na mama yetu pale ndo Hajati Alia, ndo kiongozi wa wakina mama wote wa Kiislamu Burundi. Na Hajati Habiba cheo chake ni mshauri mkuu katika umoja wao huyo inshallah. Kwa hiyo hii ni farumu yao Albirru wa Taqwa, ndio inamkabidhi Sheikh. Takbir! Jamani, someni Kirundi hicho wameandika aje? Sheikh wameandika kwamba urinwari, maana yake we ni shujaa wa kupitiliza. Takbir! Mashaallah. Hii ni moja, lakini pia mama yetu kiongozi wa Femibu wanapiga picha kwanza, samahani.
Wanapiga picha.
Alhamdulillah. Sheikh ni nwari kweli kweli. Sheikh, hebu rudia lino urinwari.
Urinwari.
Takbir!
Naomba niongezee. Mwenye wivu.
Mashaallah, ngoja tutakabisha. Kati kati huyu nani? Mashaallah, tunamkaribisha mama yetu na yeye pia kwa niaba ya Aljamiiyatul Mar'ati Almuslima aweze kutoa zawadi yake inshallah. Takbir! Samahani kidogo. Aha.
Barakallah.
Mashaallah, lakini pia hatujamaliza. Wamama walivyokuwa wamama wakasema hapana, hizi zawadi labda ni za shehe peke yake. Dada yetu pale ameandaa zawadi lakini ya mke wa Sheikh Dar es Salaam, jiji la gharama. Takbir! Allah, takbir! Mwaka huyu mke wa shehe anavaa kitenge. Mashaallah. Mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, hichi kwetu tunaita kitenge, Dar es Salaam vipo?
Lakini vipo, lakini vya huko ndo vizuri zaidi.
Maana takbir. Mnaweza mkaka? Stara. Mashaallah.
Jazakumullah khair. Jazakum.
Kwa hivyo ilikuwa ni zoezi kuhusu zawadi za shekhe mwenyewe na zawadi za nani. Unaweza kurudi kukaa shekhe upumzike biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunatoa shukrani.